الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala الشيخ المصنف رحمه الله wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Darasa iliyopita tumesoma hukumu ya qati'u tariki, tumesoma na taaliki zake na sherehe. Hapa kuna kisa tukasema, nasema shajaatu Hashimi, ushujaa wa mtu alikuwa katika Banu Hashim moja. Anasema fi zamani al-Hajjaji, katika zama za huyu al-Hajjaji bin Yusuf, mtawala huyo alikuwa dhalim. Yazumuna, wanadai anna shabahan, taka utasema shabahan au shabhan bi fathi al-ba'i wa sukuniha, unasema shabhan na shabahan, manake ashakhsu mtu. Yazumuna kidai anna shabahan, alikuwa kuna mtu, hakika mtu yakhruju laylan fi baadhi turuki, akitoka usiku katika baadhi ya njia. Fa idha iqtarabat minhu alqawafilu, msafara ile inayopita katika ile njia ikimkurubia yule mtu, yatulu, anakuwa mrefu, yatulu, anakuwa mrefu, wayaqrubu minhum, kisha anawakurubia ule msafara ule, naam, anakurubia ule msafara. Waataqadu, watu wakaitakid annahu ifritun. Ifritu maana mtu jini, ifritu ni mtu khabithi, mtu mwovu, au shaitani, au shaitani. Fayaharubuna khawfa minhu, watu wakawa sasa wanakimbia, wanamkimbia hali kuhofia, kumwogopa. Wamalaa tariqa ma baina albasra walkufa wanawahihima au wanawahihima ra'ban, akajaza sasa mtu huyu katika njia iliyokuwa baina mji wa Basra na mji wa Al-Kufa na pembezoni mwa miji miwili hii, akatia hofu. Sasa watu hana raha, njia fulani ukipita maana kuna vituko. Faayana al-Hajjaj jaizatan liman yakshifu amra hadha ash-shabah. Sasa akaweka huyu, kaainisha huyu Hajjaj bin Yusuf, akaweka jaiza, zawadi kwa mtu atakayefunua jambo la mtu huyu. Mtu gani anafanya vituko hivi barabarani, njiani, kera watu. Fataqaddama rajulun hashimiyun, akatangulia pale mtu mmoja katika mabani Hashim. Waqala lahu ana akfika amrahu, mimi nitakutosheleza na jambo lake mtu huyu. Hajjaj bin Yusuf akaambiwa na huyu rajulun Hashim, mimi nitakutosheleza na jambo lake mtu huyu. Fahamu? Washarata alayhi itlaqa baadhi sujana, lakini huyu rajulun Hashimi akaweka sharti kumwambia Hajjaj bin Yusuf, nitaifanya mimi kazi, lakini watu waliokuwa gerezani jela, baadhi ya watu watoe. Fawafaqahu al-Hajjaj, al-Hajjaj akawafiki jambo hilo. Wa aradha alayhi almusaadata min jaishin wa ghairihi, akamuoneshea kwamba sasa mimi nitakupa msaada, nitakupa jeshi na mambo mengine watakayo. Farafadha musaadatahu, akawacha. Rafadha maana taraka, mfahamu, akawacha msaada. Waqala lahu, yule mtu Hashimi akamwambia Hajjaj, innani a'taqidu anna Allaha lan yusallita shaytanan ala almu'mini abadan, mimi naitakidi katika nafsi yangu, moyo wangu, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumsalitisha sheitani juu ya mtu aliyekuwa muumini abadan, milele. Kumsalitisha kumpa nguvu, fahamu, apata nguvu shetani kuliko kumzidi muumini. Kharaja dhalika ar-rajulu laylan rakiban farasahu almudarrab wa biyadihi sayfuhu ra nam. Kharaja dhalika ar-rajulu laylan, yule mtu akatoka, yule Hashimi yule akatoka usiku, rakiban, hali kwenye kipando, hali kwenye kupanda farasa farasi wake almudarrab, ambaye kapewa mafundisho, farasi anaelewa kuingia vitani na kupambana na adui. Wa biyadihi saifu, na mkononi mwake yule bwana akashika upanga wake. Watajaha nahwa tariqi almakhifa, akaelekea ile upande sasa wa njia ile ambayo ilikuwa pale pa kutia kitisho njiani. Almakhif Pahala pa kutisha au almukhif, yenye kutisha hiyo njia, ismu fa'il, almakhif ni ismu makan. Faidha bishabahi, sasa pinda muone yule mtu, yaqrubu minhu, anamkurubia, wayatufu, na anazunguka zunguka, lakini rajulu anamkurubia, alafu anamfanya kumzungukia zungukia. Lakini rajulu kana shujaan, lakini huyo mtu Hashimi alikuwa ni shujaa.
ويطول
Na yaqrubu minhu wayatufu au yatulu,
ويطول.
kitabu kimesoma ndio yatufu, na ndio ale tunasema nyuma kule, yatufu yatulu barabara. Basi akawa anamkurubia, anaanza kwa mrefu, jifanya mrefu vile kama tulivyoeleza. Lakini rajul, lakini huyo mtu Hashimi kana shujaa, alikuwa shujaa. Fahajama alayhi, akaanza kumshambulia. Wadharabahu bisayfi, akampiga kwa upanga. Faidha bisayfi yukhashkhishu fi shay'in min alhadid, pinda aone ule upanga, pindi aone ule upanga unatoa sauti kama mfano kwamba unagongana na chuma. Pindi akimshambulia akimgonga, anasikia sauti kama panga inagongana na kitu cha chuma. Naye anamshambulia na haoni kwamba nini, kwamba labda kavaa labda dira lile guo la kivita la chuma. Istamara shabahu, yule mtu akanaendelea, yakrubu minhu, akimkurubia yule Hashimi. Wastamara rajulu, na akaendelea yule mtu fi dharbi, katika kumpiga. Faidha bishabahi yaksuru, pinda muone sasa yule shabahu, yule mtu yule yaksuru, anaanza kuwa mfupi, anakuja kuwa mfupi, yaksuru anakuwa mfupi, yaksuru anakuwa mfupi. Warajulu yadhribu, na yule mtu Hashimi anampiga tu, hata wasala ila qadri qamati linsani, mpaka akafikia ila qadri qamati linsani, mpaka sasa kafikia kiwango cha kimo cha mtu kilichokuwa cha kawaida ile. Alijifanya kama mrefu sana, sio mpaka kimo cha binadamu kwa kawaida vile. Faharaba, alafu yule mtu akakimbia. Fajara rajulu khalfahu, na mtu akapita naye akawa yuko nyuma yake. Fadakhala shabahu fi magharati madhlamatin au mudhlimatin, akaingia pahala kwenye kama pango lilikuwa na kiza, mudhlimat. Fabaqiya rajulu inda madkhali almaghara, fabaqiya rajulu inda madkhali almagharati, akabaki yule mtu yule Hashimi pale sehemu ya kuingia katika ile pango, yeye kabaki pale nje. Waqala lahu, akamwambia wallahi la ughadiru hadha almakani hatta aqtulaka, akamwambia wallahi na hapa mimi sitoki. Yule Hashimi anasema siondoki mimi hapa, la ughadiru, siondoki mpaka nikuue mimi wewe leo. Faidha bisirajin, pindi aone taa, yadhharu min almaghara, inadhihiri mle ndani kwenye ile pango. Wasamia sauta mraatin taqulu lahu, akasikia sauti ya mwanamke anamwambia yeye huyu, yule mwanamke anamwambia yeye huyu Hashimi, man anta, nani wewe? Ma hadha alqalbu alladhi tahmilu, ni moyo gani huu ambao wewe umechukua wewe? Una moyo gani wewe kiumbe? Alqawafilu harabat waljuyushu khafat, misafara imekimbia na majeshi wamefanya hofu. Wewe wa anta lam takhaf, na wewe hata hukuogopa. Mtu mmoja peke yako katika ukumbi huu, barabara hizi watu wamefanya hofu. Hii miji miwili mikubwa, mji wa Basra na mji wa Kufa na miji ile ilikuwa pembezoni mwake. Mtu mmoja wewe peke yako huna hofu, unabeba una moyo gani manake? Qala lam akhaf, ambia mimi wana sikuogopa, liannani, kwa kuwa mimi mu'minun billahi, na muamini Mwenyezi Mungu, wa anna Allah lan yusallita ala almuslimina shaytanan abada, na kwamba Mwenyezi Mungu mfahamu hatomsalitisha. Lani hiyo harfu nafin wa nasbin, harfu nafin wa nasbin wa istiqbal. Sio wale ambao wanasema harfu nafin wa nasbin litabidi, mfahamu litabidi, maana wana malengo yao wenyewe kusema litabidi. Ukija kutana yale mambo ambayo itikadi zao zikubali, basi uone imefanya kazi pala pake litabidi. Hapo sema Musa, Rabbi arini anzuru ilaika, akamwambia lan tarani, lakini undhur ila aljabali fa in istaqarra makan, inasemaje aya?
لن تراني. انظر فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Fasawfa tarani. Sasa lan tarani ni sababu ukichukua kusema ndio hataonekana, hataonekana maana milele, sio milele. Hii lan harfu nafin Wa nasbin wa istiqbal, na kuleta maana ya mbele, sio litabidi kwamba milele. Ukisema lan adhribu, kama mtoto wako lan adhribaka, sitokupiga, sio kwamba ndo milele sitokupiga. Yakafaa kosa nitakupiga. Sasa ile tena wao ukichukua lan litabidi ni lafu nafi wa nasbu litabidi kwamba milele. Yako madhehebu unaitumia hizo katika nahwu, vitu kama hivyo vinatumiwa ndani ya nahwu. Sasa kama usomi vitu kama hivyo ukajua ile madhehebu wanavyozitumia hizi irabu utashtuka. Sasa ukiwa umeshasoma hivi, umeshakuona kwenye kitabu cha safi, mbona hii litabidi imeandikwa hapa, ikanishughulisha. Nikauliza kwamba mtu wa dhehebu fulani, wenye kujua mambo yao washajua, sema mtu dhehebu fulani tu. Kitabu cha fani kizuri cha safi, Mizani Sarf wal Ijnas, lakini kina mambo hayo. Basi akamwambia wa anna Allah lan yusallita ala almuslimin, Mwenyezi Mungu hatomsaliti, hatosaliti kutilia nguvu kwa Uislamu shetani akamtilia nguvu abadan, milele. Qalat lahu atlubu minka, yule mwanamke akamwambia yule Hashimi, atlubu minka, nataka kwako, antakhudha lil amana, unichukulie mimi, yani uwe na mimi unichukulie amana, unipe amani mimi, min alhajjaji, kwa Hajjaji, wa saukhbiruka biqadhiyati, na mimi nitakupa habari hii kadhia yangu hii. Qala laha, akamwambia yule mwanamke Hashimi, kumwambia mwanamke, lakil amanu, amani ni yako, utapata amani hiyo unaitaka. Qalat lahu, akamwambia inni jariyatun bani fulani, mimi ni mwanamke wa bani fulani, koyo fulani, wa anni farisiyatul asli, mimi asili yangu ni Faris, mtu wa Faris, Furs. Lakin asiadi, mabwana wangu. Jaria hii ina maana kama kijakazi, mfahamu eh? Imekuja kwa maana kijakazi hapo. Hii zinakuja maana hivi maana hivi, kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yughsalu min bawlil jariyati, unaona mtoto wa kike, wa urashu min bawlil ghulam, na unyunyizwa maji mkojo wa mtoto wa kiume kama sharti yake. Aljaria mtoto wa kike, sio kijakazi. Unaona sasa hapa anasema lakini asiadi, lakini mabwana zangu arhakuni, wamenifanyisha kazi nisizoziweza mimi, wakinikalifisha kwenye kazi mimi nisizoziweza. Wataabuni, wamenipa tabu. Wa indi durbatun fi suni alatin tartafiu wa tankhafidh, mimi ni kama nina uhodari ujasiri hivi. Desturi yangu, maana kina desturi nilikuwa na ujasiri wa kutengeneza ala, ala hiyo ikawa inapanda inashuka. Alikuwa na kipaji cha uhodari, teza ala inapanda inashuka. Tupo eh? Haya, fasana naam min alhadidi, kutokana na chuma. Anasema faharabtu min asyadi, nikakimbia mimi kuwakimbia mababa zangu mabwana zangu. Wama wajadtu illa hadhihi hila, sikupata isipokuwa ni kufanya ujanja huu, hila hii. Fasanatu alatan, nikaitengeneza hii ala, arfauha, nikainainua ila hadi ma, mpaka sehemu ambayo inaweza kuinuka, mfahamu eh? Wa adau alaiha thauban, nkanaweka juu yake nguo aswada, nguo nyeusi. Wa ukhiftu alqawafila, akhafa yukhifu eh? Wa ukhiftu alqawafila, nkanahofisha misafara. Wa nahabtuha, na nkainyakuwa, mfahamu, na wapokonya ile misafara, na wapokonya mali zao, kama utakuja kuona mbele. Fadakhala almaghara, yule Hashimi akaingia ndani ile pango ndani. Fawajadaha fiha kathira min alamwali walmalabis walhuliyi wa ghairihi, akakuta vingi katika mali, mavazi na vipambo kama vidali, mahereni, mabangili, mipambo wanaotumia watu kujipamba navyo, wa ghairi na vinginevyo. Anasema faakhadhaha, Hashimi akavichukua vitu vyote. Wasaqa aljariya ila alhajjaj, akamchunga kumwendesha kama mtu aendesha gari, lakini ndio kumchukua akaenda naye mpaka kwa yule Hajjaj. Wa akhbarahu, akampa habari Hajjaji biannahu a'taha al-amana, kwamba huyu Hashimi kampa habari huyu Hajjaji kwamba mimi huyu mwanamke nimempa amani, nimetoka naye huko kwamba hatodhuriwa, kwa hivyo nakujulisha na wewe. Fataajaba al-Hajjaj, akastaajabu Hajjaji, wanasu pia na watu wote wakastaajabu min hadhihi jariyati, kutokana na mwanamke huyu kijakazi huyu aljaria alikuwa na ujasiri wa shajaatan na ushujaa hadha alfata, na pia ukastaajabu na ushujaa wa huyu kijana huyu mtoto Hashimi eh. Fahadhi qati'atu tariqi, basi huyu ndio qati'atu tariqi. Lakini Alhajjaji afanha, Lakini Hajaji kamsamehe. Kwa sababu gani? Kataka amani kwa ule mtu, na ule mtu alipokuwa Hashimi kaja naye kamjulisha Hajaji kwamba huyu kataka amani, kwa hivyo nakujulisha kataka amani, tusihalifu hivi basi. Huyu ndio mtu alikuwa akifanya vituko njiani. Kwa hivyo kinatufahamisha hichi kisa hichi, mtu muumini akiwa ana imani yake thabiti na amejiamini na anafuta nyiradi zake na askari zake, hawezi kubabaishwa na mambo kama ya uwanga uwanga barabarani. Huu ni uwanga tu akiufanya, akiakwangia watu njiani na watu akienda mbio akimwogopa. Nabii Allah Musa watu walimtumia fimbo, wakamtupia kamba, zikageuka nyoka. Nyoka nyoka, mtu ana nyoka kweli, si masara. Yeye mwenyewe mwanzo alipoambiwa tupa ile fimbo, yeye mwenyewe karudi nyuma, kagoka kataka kwenda mbio. Akamwambia la takhaf, khudha sanuiduha sirata alula, itarudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Yeye mwenyewe nabii wa Mwenyezi Mungu afanya kuogopa hivyo. Vipi gongo ile ghafla limegeuka joka kubwa na kusimama. Na alipotupiwa Firauni ilikuwa kakaa kwenye kiti karukulia mbali na uungu wake. Mungu vipi anaogopa? Karukulia mbali, anasema da, huyu mchawi mkubwa huyu. Sasa lakini Mungu kama ashia tu atambe na huko anamfanyia dawa ilaji kidogo kidogo awache ule uungu wake anajidai kama yeye ni Mungu, lakini hakusikia. Sikio la kufa alisikia dawa. Basi vitu kama hivyo vya uchawi uchawi, ikiwa mtu kajifunga kwa Mungu, anamwamini Mungu, anajua vitu kama hivi haviwezi kumwathiri, ana nyiradi zake, ana kinga zake, havimwathiri vitu kama hivi. Kisoma vitabu sana mambo ya watu wa kufanya na uchawi, wanasema haya yote haya mtu hawezi kupata na mambo kama haya ikiwa kalazimiana na nyiradi na adhkari, hawezi kumpata mambo ya uchawi. Anaweza kukangia watu hata mpaka cho mpatu huyu ana nini? Basi nyiradi tu. Ina maana gani sasa Mtume kukwambia ukisema hii bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa sami, mwenye kusema hii halitompata madhara kadha kadha kadha, itakuwa basi maneno ya Mtume sana sio kweli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile imani yetu sisi tu basi inatutia wasiwasi tu basi. Imani ya mtu tu, imani inapanda inashuka. Imani yako iko juu, huwezi kubebeshwa na vitu kama hivi. Kuna watu wanaogopa kupita njia kushamba, njia fulani usipite, au yeye mwenyewe atakipita pale anaweza hata malaika akamsimama hivi. Akaona hapa nilipopita hapa tu, akamwambia wenzake, mimi nimepita jana pale fulani, nywele zimenisimama. Jamaa, hakuna kitu, lazima haiwezekani nywele zisimame. Mahakama kwa mwenyewe tu. Sasa wewe ushatua itikadi pale pana vitu haiwezekani nywele zikusimame na malaika. Sasa utakuwa na kile ukipita vitakusimama zaidi. Siku moja niko Lamu nasoma, kuna mwenzangu sitaki kumtaja, akiingia birikani pale kule kuna mabirika ya maji kutoaza, lakini akaingia msikitini usiku peke yake. Ingia akaenda kutawadha, sasa birikani maji kutawadha maji yani, akatawadha kwa lengo lake, ingia msikitini atarakae. Kila kutawadha kajenga hofu yeye pale. Kimya usiku kiza, kila kitawadha na maji analia. Katoka mbio kaacha kutawadha. Kaingia na hofu kaenda zake, nikamwambia sasa hata sikujua kitu gani akhi. Naambia mwenyewe wasiwasi. Sasa utakiambia wewe umekwenda kumsikitini, unataka kutawadha, ule udhu ni kinga. Uingie msikitini uswali. Sasa kitu gani kimekubebesha akili? Naambia wewe mwenyewe tu basi unawaka tu. Sababu ana ile hofu imemtawala na ile imani yake iko dhaifu. Sasa hii ikiwa mtu anajenga jenga nayo kidogo kidogo, basi anakuwa zote ndio muoga. Watoto majumbani, kama hujamzoesha mtoto kidogo kidogo, sasa alale chumba peke yake, atakuja kukupa tabu baadaye. Tokea watu wageni mara ambia wewe kaa huku, hawezi kulala peke yake. Tokea mdogo mtoto unamtenga, unamwambia haya, anza kulala peke yake. Ah, naogopa mpaka hofu inamuogopa, inamuondokea. Nenda chini kafunge mlango, pengine chini taa zinawaka, lakini shajua watu wote wako juu, mimi ndio nishuke chini, hofu yake chini. Sasa kuna nini huku chini? Hakuna chochote, basi tu atakuwa anaoga kwenda chini kuzima taa au kwenda kufunga mlango. Kuna mtu wangu nenda kafunge mlango. Nenda jikoni, kama jiko liko chini, tazama jikoni mlango wazi, hauko wazi huko. Anza kusema hakuna wazi, mbona sija kusikia kufungua mlango? Fungua mlango, ingia huko. Washa taa. Kuna sasa kuna kitu gani? Funga mlango. Hivyo hivyo mpaka unamuondokea ule uoga. Sasa kama umzoeshi mtoto vile, basi anakuwa mwoga. Sasa haya mambo kama haya, huyo alikuwa shujaa huyu Hashimi. Haya. Hicho ndio kisa cha nani? Sasa anasema ma yaskutu bi tawbati qati'i tariqi. Yale ambayo ndipo hapa, yale ambayo yanapomoka kwa sababu ya tauba ya huyu qati'u tariqi.
Yasqutu bi tawbati qat'i tariqi qabla dhafari bihi, inapomoka kwa sababu ya kuleta toba huyu qati'u tariki kabla ya kushikwa. Alukubatu alkhasatu bihi, mateso yale ambayo hasa yalifungamana naye fakat bas atataja. Wa hiya qatul yadi wa rijli, qatu tariki akishikwa mara kwanza anakatwa mkono wa kulia, mguu wa kushoto. Akileta toba atasamehewa, na hii ikiwa hakuua wala hakuchukua mali ya mtu. Akaleta toba, ya Rabbi, mimi sifanyi tena mchezo huu. Akaambia mpaka haki, mimi sifanyi tena, nimerudi kwa Mungu mimi. Mama watahatumu alqatli, na itakuwa ni lazima kuuawa, wasalbi, na kusulubiwa. Fala yasqutu anhu, haipomoki kwake, wala an ghairi, wala kwa mtu mwingine, bitoba, kwa toba haipomoki nini, wala kwa jambo jingine, bitoba. Qawadun, kisasi hakipomoki, wala malu, wala mali haipomoki. Ana mali ya mtu lazima arudishe. Kama kisasi kaua, itabidi lazima auawe. Wala baqi alhudud, wala baqi hudud, mipaka yote nini, hadi zote zile kwa zile, min hadi zina, hadi ya zina, mfahamu, wasarika na kuiba, washurbi na kunywa ulevi, wakadhfi na kumtupia mtu maneno ya kumsingizia yeye kama ni mzinifu au na vitendo kadha kadha vibaya, kama tulivyosoma nyuma mambo ya hadi al-qadhfi. Naam, qatlu tariki sala, tumefahamiana hizo eh? Naam, anasema naam, ndio. Anasema naam, ndio, qatlu tariki sala, kuuawa huyu mtu aliacha sala. Mtu akiwacha sala kwa sio kwa ajili ya kupinga, njia ya kupinga, basi kawacha tu kwa sababu uvivu tu basi, kipindi kimoja tu tambua swali kabla ya kipindi hakijatoka, bwana rudi swali, wewe mbona hutaki swali? Sasa ile ushindani wake mpaka kipindi kikatoka, kama asubuhi mpaka jua lichomoze, kama isha mpaka ingia alfajiri, kama dhuhuri mpaka itoke la hizi swali zafanya jamu mpaka ije na kipindi cha pili kitoke. Sasa ikiwa hataki mpaka kipindi kimetoka na hataki kuswali, hukumu yake uwawe. Sasa nasema naam, katlu tariku sala, ama kuuawa kwa huyu aliacha sala, yasqutu aidan bitoba, inaanguka kule kuuawa, akiambiwa arudie atubu kwa Mwenyezi Mungu, na kipindi kisha kitoa akarudia kwa Mungu akaswali, japo kwamba akafanya kadhaa, basi nini hukumu yake? Yaskutu aidan bitoba walau baada rafi ila alhakim, japo kwamba kachukuliwa kapelekwa kwa hakim. Lianna mujibahu alisrar ala tarki, kwa sababu kile chenye kupasisha yeye apigwe hadi ni kule yeye kukakamia, kudumu na ile kwamba yeye hataki kuswali, lakini akirudi kwa Mungu akitubia hatouawa. Na akisema mimi nimetubia, basi hatouawa, na kwamba hapa kipindi kishatoka, ndio maana akafanya, ndio akaleta toba, sio? Na hawezi kuuawa mpaka kipindi kitoke. Naam, lianna mujiba, anasema walau baada rafila alhakim, lianna mujiba, kwa sababu kile lenye kupasisha alisrar wala tarki ni kule kukakamia, kudumu juu kule kuacha swala, la tarka almadhi, lakini sio kuacha ile iliyopita. Wa hadha vipi yani? Naam, qatlu tarik sala yasqutu aidan bitoba walau baada rafi ila alhakim, lianna mujibahu alisrar, lenye kupasisha ile hadi ni kule kudumu yeye katika kuacha ile swala, ala tarki, juu kule kuacha, la tarki almadhi, lakini sio kule kuacha iliyopita. Ikiwa kawacha alafu katubia iliyopita na katubia, basi hatouawa, atashikiliwa. Ikiwa akakagamia kazuia, mimi hataki kuleta toba na hataki kuswali, hapo ndio atauawa. Wa hadha kullu binisbati ila dhahiri, haya yote kwa mnasaba kwa ile kwa dhahiri hukumu kama hivi vilivyopita hivi. Ama bainahu wa baina Allah ta'ala fataskutu biha jami'u hududi, ama bainahu, ama baina yake wa baina Allah ta'ala, na baina Mwenyezi Mungu, fataskutu biha, itapomoka kwa tauba, jamii alhududi, hadi zote. Kakimbia, ilikuwa yeye angeshikwa angeuawa kwa sababu mwizi, angeuawa, angekatwa mkono kwa sababu mwizi, angeuawa kwa sababu yeye nani muuaji, angeuawa kwa sababu kishaye kuoa kafanya zinaa, angekatwa mkono yeye kati tariki na mguu kwa sababu katishia watu njiani, hakuchukua mali ya mtu wala hakuuawa, hala hakuwa siwi. Angeuawa kama angekuwa ni katu tariki kaua. Hasa katoroka, alafu kana zake akatubia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimerudi kwako, nisamehe na makosa yangu yote haya, Sirudi tena, nimehamu ule mji ndio nilikuwa vishawishi vile. Ya Rabbi, basi Mwenyezi Mungu atamkubalia. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu asamehe. Yule mmoja kwa watu 99 akaamua kurudi kwa Mungu. Kaeleza wakauliza watu nenda wapi? Akamwambia nenda pale fulani, mtu yule pale atakuelekeza. Kaenda kwa nani? Kwa rahibu. Rahibu ni mtu mcha Mungu tu, basi mfanyaji ibada, hana elimu. Eh bwana, mimi nimekuja nitakutubia, mpaka sasa hivi nishaua watu 99. Je, ninayo toba? Anambia huna toba wewe. Umeua watu 99? Sio kama labda umewa viroboto umewapanya watu 99. Ah, huna toba. Akamuua naye akatimiza 100, akaenda zake. Bado ana nini? Anataka kurudi kwa Mungu, nafsi yake haijatulia. Akauliza watu, jamani, nijulisheni niende kwa nani mimi anielekeze kwa Mungu? Ambaye nenda kule pale bwana. Kaelekezwa kwa nani? Kwa mtu alim. Eh bwana, mimi nayo toba. Wewe unayo toba. Kwani kuna kitu gani kiloingilia kati yako wewe na Mola wako?
Allahu Akbar.
Nani ameingia kati? Hakuna. Ambia nenda pale fulani, utakuta watu wanafanya ibada, changanyika nao, ondoka katika mji wako hapa, mji huu una watu unachanganyika nao ndio shari. Basi akatoka kwa moyo mmoja, njiani akamkuta mauti. Kama hadithi ilivyokuwa tushasoma mara nyingi na kisiwezi kuelezea. Akaangukia upande ambao yeye anaelekea kwa shubiri. Shubiri ni hii, ikiwa ni kwa dhiraa, hivyo vyote, ikiwa kwa pima, baa nini, Mungu kamtaka na yule nia yake ilikuwa ni kurudi kwa Mungu. Kamsamehe. Kuna makosa makubwa kama kuwa makosa makubwa. Mtume sana mkadhamini makosa yote katika umma wake. Kosa la kuwa sema mtu ataenda kujieleza mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni toba ni hivyo, inaanguka hivyo. Sasa anasema ma yaskutu bi tawbati qati tariq, yaskutu bi tawbati qati tariqi kabla dhafari, kabla kumshika aluqubatu alkhassa bi faqat. Amma law nahaba mala ahadin fa alayhi radduhu, la alichukua mali ya mtu imemlazimu arudishe. Wa in qatala fa alayhi inqisasu, akiua imemlazimu naye kisasi auawe. Tawbatu al-Fudhail ibn Iyad. Sasa huyu Fudhail ibn Iyad bwana mkubwa huyu, huyu bwana mtu mwema huyu, Ustadhi Muhammad Allah arhamu anasema mtu kama alikuwa na vituko huko nyuma, tarehe yake naeleza, sikueleza maana tarehe ndio inavyoeleza, basi izungumze, nifundishe kwa watu lile. Kama huyu bwana huyu Fudhail, huyu Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah kana qati'a tariqi, wewe alikuwa kati tariki huyu, shika watu njiani akitisha, akitia vitisho, vishindo. Wa dhata marratin hamala khashabatahu allati yatasallaqu biha ala albuyuti, mara moja alichukua ubao wake ambao alikuwa ubao ule akiupandia kuingia ndani ya nyumba za watu. Wakasara baitan, akaikusudia nyumba, liyatasallaqa, aiparamie nyumba ile, wayasriqu ma fiha, ibe kilichokuwa ndani ya nyumba ile. Fasamia qari'an yatlu qawlahu ta'ala, akamsikia msomi ndani, mtu anasoma Qur'ani, mtu kasikia maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqqi. Akasema alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haikukurubia kwa wale ambao wameamini, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, kunyenyekea zile, hazijafikia kunyenyekea nyoyo zao kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wama nazala min alhaqi, na kile ambacho kimeshuka kutokana na haki. Aliposikia aya hii imesomwa, anasema wala shaka, hapana shaka. Said Muhammad Shatiri rahimahullah anasema hapana shaka anna alqari'a, yule msomi yule anasoma ile Qur'ani, salih, alikuwa ni mtu mwema, wa qira'atuhu mu'athira, kisomo chake kimeathiri, mtu alikuwa ni mwema tu. Fataathara al-Fudhail bil aya, kaathirika huyu Fudhail na ile aya. Waqala ana ya Rab, imekurubia bwana kunyenyekea nyoyo. Ana ya Rab, kasema ana, ndo kama zile aya iliyoshuka zile za kuharamisha tembo, zikaja kamalizia mwisho, fahal antum muntahun, hivi hamkuwa nyinyi wenye kukoma tu bado? Kina Salama akasema intahaina ya Rab, intahaina. Ikamwagwa mitungi ile ya mashizi, sio mashizi haya, shizi ili shizi la kweli, wanasema ulevi, wanaita shizi wenzetu wa Lamu. Sio wanasema mvinyo, wengine wanasema pombe, wanasema pombe, wanasema itaingia vitu vingine. Ikamwagwa njia yote madini ikaenda chirizika tembo hilo, ulevi, pombe hiyo, nini hiyo, mvinyo, Wengine wanasema shizi.
Sema intahaina ya Rabbi, intahaina, tumekoma, tumekoma. Basi huyu na yeye akasema ana ya Rabbi, imekurubia kunyenyekea nyoyo. Warama bil khashab, akatupila mbali ule ubao. Waqada, akakaa kitako, yabki, akilia, nadiman, hali kwa mwenye kujuta. Wasakana fi dari kharibatin qaribati min almadina allati yaskunuha, akaingia ndani ya nyumba ilikuwa kama ni gofu tu, ilikuwa nyumba karibu na mji, allati yaskunuha, alikuwa kikaa, kaenda kuingia nyumba kama ni gofu tu, kaingia ndani akaandwa na kao. Famarrat qafilatun, ukapita msafara. Wastarahat jiwara tilka dari, ukapumzika pembezoni mwa nyumba ile aliyokuwa kakaa yule bwana Fudhaili rahimahullah. Wa akhadha ashabuha yatashawaruna, wakaingia au wakawa katika fal mashrua. Hii akhadha bwana amechukua, akhadha maana mtu amekuwa, akhadha ameingia jambo fulani, akhadha Mwenyezi Mungu kuadhibu watu, wakadha akhdhu rabbika, wa fa akhadhnahu akhdhan aziz muqtadi, kumbe na kuadhibu, ina maana chungu mzima hapa. Lakini wa akhadha ashabu, wakawa au wakaingia wale watu wa ule msafara, yatashawaruna ni tariki allati yaslukunaha, wanashauri kumekaa pale, wakawa mazungumzo, jamani, tupiteni njia gani hapa, fi rihlatim, katika ule msafara wao. Fakhtaru tariqan tawila, wakachagua tupiteni hii njia ndefu hii bora hii. Kwa sababu gani? Wakala wasema inna tariqan qariba fihi al-Fudail, hii njia karibu kwa huyu Fudail huyu atatusimamishe atupore sisi mali zetu. Wanakhafu an yanhaba alqafila, na sisi tunaogopa asije akaunyakua akaupokonya huu msafara. Wa akhadhu, basi wakawa wakaingia, unaweza kusema yadhkuruna afalahu almunkira, wanataja vile vitendo vyake vibaya vya kuchukiza vile. Wa huwa yasmauhum, na yeye anawasikia jamaa wanazungumza. Fabakaa, akawa analia. Waqala, akasema nafsi, kuambia nafsi yake, akasema Fudhaili kuambia nafsi yake, ya nafsi, e nafsi we, ya nafsa sui, e nafsi mbaya we, ya wailaki, maangamivu ni yako, min iqabillahi, kutokana na mateso Mwenyezi Mungu. Laqad akhafti almuslimina, wallahi hakika wewe umewahofisha Waislamu. Wa ha hiya alsunu nasi tashhadu alayki, na hapa sasa hivi ndimi za watu hizi zinakutolea ushahidi wewe na vituko vyako umefanya, na yeye kutubia nafsi yake. Thumma kharaja, kisha akatoka ila ahli alqafila, akawaendea wale watu msafara. Waqala lahum, akawaambia ana alfudhaili, mimi ndo Fudhaili, ana alfudhailu, mimi ndo Fudhaili, idhhabu la alaykum shay, nendeni zenu, hamna chochote juu yenu. Wahakadha tahawala alfudhailu ibn Iyad min qati tariqin ila rajulin taqiyin zahidin yudhrabu bihi almathalu fi zuhdi wattaqwa wal ikhlas. Basi ndo hivi hivi, hakadha akageuka huyu Fudail ibn Iyad rahimahullah kutoka katika qatu tariki kwenda kuwa ni mtu aliyekuwa mcha Mungu, zahidi, mwenye kupanyongo dunia, kuipuza. Yudhrabu bihi almathalu, upigwa mfano, watu wakitajwa mfano kwenye vitabu inatajwa mfano wake bwana, ufahamu. Alafu naam, upigwa mfano fi zuhudi, katika hiyo kupanyongo dunia, wa taqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu, wal ikhlas, na ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu amali. Wala yakhafu fillahi lawmata laim, wala kahaogopi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama na mwenye kulaumu. Waqalu, wakasema innahu lam yushahad annahu dhahika baada taubatihi abadan ila yaumi tuwfiya ibnuhu ala aliyun farahan biqada'i llahi wa qadarihi.
Allah.
Toka alipotubia na kuacha vituko hivi vya tariki, hakushuhudiwa kuonekana anacheka bwana huyu rahimahullah baada ya kutubia kwake abadan, illa yauma tuwfiya ibnuhu, illa siku ambayo alikuwa amefishwa mtoto wake Ali, anaitwa Ali, farahan biqada'i llahi wa qadari. Siku hiyo kuonekana anacheka kwa sababu kuifurahia kadari ya Mwenyezi Mungu. Unaona mambo ya watu wakubwa. Waqalu, wakasema maratan, kuna wakati wanasema kuna mara moja, ila Rashida, Rashid huyu mtawala, qala liwaziri Rabi', amesema kumwambia waziri wake Rabi, ya Rabi'u idhhab bi ila baadhi salihina liyaidhani, anasema twende na mimi kwa baadhi ya watu waliokuwa wema, kama unajua kuna watu nipeleke huko ili anienzee mimi, anipe mawaidha. Fadhahaba, basi wakaondoka mutanakirina, hali ya kuwa wamejigeuza wasitambulike njiani, hawa ni watu gani? Mutanakiraini, mutanakiraini, Mutanakiri mtu mwenye kujigeuza asitambulike, mutanakiraini. Wakasada manzila Sufyan ibn Uyayna, wakakusudia manzili hii ya Sufyan ibn Uyayna.
Sufyan ibn Uyayna shekhe wake Imam Shafi rahimahullah. Sufyan ibn Uyayna kaifa ameanza kufutu masala na miaka 4. Anaanza kufutu masala na miaka 4. Mtaja ndani ya sherehe ya Durabahia Anwar Sania. Ameanza kufutu masala na miaka 4. Akifutu masala miaka 4 na Qur'ani kaihifadhi sio na miaka mingapi? Yuko hifadhi Qur'ani tumboni kwa mamake. Maana haya yote ni makarama. Mambo haya yanakuwa ni makarama kwa Mwenyezi Mungu. Makarama chochote kinachofaa kuwa muujiza nafaa kuwa karama. Haya. Wataraka baba dari, wakafika kwa nyumba ya Sufyan ibn Uyayna, akagonga mlango wa nyumba yake, fakallamahuma, akasemesha, waqala mani tariq, asema nani mwenye kugonga mlango? Qala amirul mu'minina. Huyu Sufyan ibn Uyayna akamwambia, fakallama, akasemesha, waqala mani tariq, nani huyo anayegonga? Qala amirul mu'minina. Fanazala, akateremka Sufyan ibn Uyayna, warahaba bi, akamkaribisha, marhaban, karibun. Qala lahu Rabiu, Rabiu akasema inna amira almu'minina yuriduka an tusiyahu wa ta'idhahu. Amiri, hakika amir mu'minina anakusudia wewe, anataka umusie na umpe mawaidha umwezee. Fajala yukallimuhu bikalamin fihi samaha. Huyu Sufyan akawa anajua huyu amir mu'minina, basi akawa anasema kwa maneno ambayo ndani yake kama katumia lugha ya upole vile na heshima kumheshimu. Falamma intaha min kalami, alipokoma alipomaliza maneno yake, qala lahu, akamwambia hal laka hajatu. Huyu Rabi akamwambia Rashid ndio yule mtawala, akamwambia hal laka hajatu, je una haja? Anamwambia Sufyan ibn Uyayna, hal alayka denu, je wewe una deni? Qala naam, alayya denu kadha wa kadha, na madeni min kadha. Kisha kuja mtu nyumbani tena useme huna deni, utaongeza na haja sasa tena kadhaa na kitu kadhaa. Haya, qala ya Rabiu mur man yaqdi anhu dainahu, amrisha yule ndio waziri sasa, naambiwa na huyu mtawala nani Rashid. Rashid ndio mtawala, anamwambia waziri wake Rabi, amrisha mtu ambaye atakayemlipia deni lake huyu. Wa kharaja, wakatoka pale. Waqala Rashid li Rabi, mtawala Rashid akamwambia Rabi, anasema ma shafani kalamu, maneno yake bado hajanipoza mimi, bado natafuta mimi mtu anipe mawaidha mimi nipate kuonyeka. Huyu maneno yake bado mimi hajanipoza. Idhhab bina ila alim akhar, twende kwa mwanachuoni mwingine. Fadhahaba bihi ila al-Fudhaili, wakaenda kwa Fudhaili. Wakana yaskunu baitan qadima, alikuwa anakaa nyumba ya zamani. Wakana alwaqtu ma baina al-ishaaini, wakati waliokwenda ilikuwa ni baina kama hivi, baina maghrib na isha. Fataraqa albaba, akagonga mlango. Fakallamathuma jariyatun, kuna mwanamke kijakazi akasemesha. Waqalat man bilbab, nani alikuwa mlangoni? Qala amirul mu'minina wa waziruhu nuridu shaykha, huyu ni amir mu'minina na waziri wake wanamtaka shekhe. Qalat innahu fi ibadatihi fi ghurfatihi, yupo katika ibada yake sasa hivi yuko chumbani kwake. Qala laha, wakamwambia akhbirihi bihudhurina, bihabari kwamba sisi tumehudhuria tumekuja hapa. Wa annana nuridu ziyarata, na sisi tumekuja hapa tunakusudia kumzuru yeye kufanya ziara. Qala, akasema kaifa ukallimuhu, vipi mimi nimsemeshe yeye, wa huwa mustaghriqun fi ibadati, yeye kazama ndani ya ibada yake, siwezi kwenda kumwambia mimi sasa habari hizi. Qala lahuma, wakamwambia, qala laha, wakasema kumwambia yule mwanamke, is'adi wa akhbirihi, panda juu kwa uende kumpa habari. Fasaida, akapanda, wa akhbaratuhu, akampa habari. Faqala laha, akasema kumwambia yule kijakazi Al-Fudhail rahimahullah, mali walahuma la taftahi lahuma, na nini mimi na nini wao, usiwafungulie chochote milango, usiwafungulie milango. Fakharaja, akatoka yule mwanamke, wa akhbaratuhuma, akawapa habari ule Rashid na waziri wake Rabi, annahu la yuridu muqabalatahuma, hataki yeye kukabiliana nao. Faqala, wakasema la budda an nasada ilayhi, sasa hapana budi sisi tupande huko alipo. Fasaida, wakapanda, fawajada, wakamkuta fi ghurfatin saghiratin, katika chumba kidogo, wa indahu sirajun dhaifu, na hapo kuna siraji, taa dhaifu na mwangaza mdogo. Hizi ndio zile khalwa hizi. Kienda kula Hadhramaut utakuta khalwa, sema bwana sehemu kwenye msikiti hivi, alafu kuna sehemu ndogo, kuna time kuna kwenda chini kimya, hata kidirisha mno. Ikile sehemu inaingilia mtu anakaa huko ndani hatoki. Wiki moja nzima, siku mbili tatu, utajiuliza mwenyewe sasa napata haja nini, utajua mwenyewe tena. Anakaa huko, anatoka anapanda juu, hapati haja, anafanya ibada yake mtu ndani. Sasa huyu kakaa ndani ya chumba chake hataki kushughulishwa katika mambo. Akasema huyu fadakhala Rashid al-ghurfa, yule Rashid ndio mtawala akaingia.
Falamma bado umeruka, anasema wa indahu siraju dhaifu, taa ina mwangaza mdogo dhaifu. Falamma ahassa bihima, huyu Alfudail alipohisi kumeingia hawa watu wawili hapa, atfa asiraja, kaizima ile taa. Fadakhala Rashidu alghurfa fi dhalama, kaingia yule Rashid mtawala ndani ya chumba ile kuna kiza mle. Wa akhadha, akawa yatahassasu, sasa na tafuta tafuta biadi kwa mkono wake. Fawaqat yadu ala dhahri al-Fudail, mkono wake ule ukaanguka kwenye mgongo wa Al-Fudail. Faqala Fudail, akasema ma alyanuha kaffan, ma alyanaha kaffan, ulaini ulioje wa kiganja hichi. Innajat min adhabillahi, ikiwa umeokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ibara ima mkono huu kiganja kilaini kweli, au kiganja ni mtoaji huyu jamaa, inaweza kuwa kinaya mafumbo, ni mtoaji sana alian, kama anavyosifu Bwana Anas kusifu kiganja cha Mtume sallam, anasema mama sastu yadan, sema sikugusa mimi mkono kama mkono wa Mtume sallam, laini kuliko sufi, kataja kuliko hariri, anasema sijagusa mkono uliokuwa laini kuliko mkono wa Mtume sallam, ni laini kuliko hariri, kasema. Fahamu. Sasa ibara mkono wake ni laini au mkono wake kwamba ni mtoaji. Sasa huyu bwana akamwambia ma aliyanaha kaffan in najat min adhabillah, ulaini ulioje kiganja hicho iko umeokoka na adhabu Mwenyezi Mungu. Fataathara Rashidu, akaathirika huyu Rashidi. Waqala lahu, akamwambia Al-Fudail, Rashid akamwambia Al-Fudail, idhni, niedhee mimi, nipe mawaidha. Qala lahu, akamwambia ya Harun, ma raaitu ahmaqa minka, sijamwona aliye mpumbavu zaidi mjinga kuliko wewe. Anamwambia mtawala, sijamwona mtu mpumbavu mtu mjinga kuliko wewe. Tatawalla umura muslimina, unatawalia mambo ya Waislamu. Kaifa yumkinuka an tadhhaka, vipi namkinika kwako wewe ukawa unacheka? Kaifa yumkinuka an tanam, vipi namkinika kwako wewe ukawa unalala? Wastamara yaidhuhu, akaendelea akana mawaidha na mawaidha, wa'dhan shadida, waadhi uliokuwa mkali. Hata bakar Rashidu bukaan murra, akalia kilio cha uchungu au kilio kama kilio kikubwa kalia. Wahushi alayhi, akatokwa na fahamu. Fatalaba Rabiu min aljariyati ihdara ma'in fanadhaha alayhi wa afaqa. Arrabi waziri yule akataka kule mwanamke aljaria ihdara ma, alete maji, ahudhurishe maji. Fanadhaha alayhi, akamnyunyizia nayo, wa afaqa, akazindukana, akaamka huyo Rashid. Faqala Rabi, Rabi akasema ya Fudail, yakfi amira almu'minin, imemtosha amir almu'minin huwa adhulumpa sasa basi. Faqala lahu akamgeukia Al-Fudail, akamgeukia huyu Arabi, ambia faqala, akamwambia antum alladhina takhishunahu, nyinyi ndio ambao mnamghushi kama kumhadaa huyu mfalme mtawala. Antum munafiquna, nyinyi ndio wanafiki nyinyi. Annaka, hakika wewe, la tahmilu wizrahu yawm alqiyama, hutochukua dhambi zake siku kiyama. Unasema uwazi umemtosha huyu, hutochukua dhambi zake. Thumma sakata, kisha akanyamaza Al-Fudail rahimahullah. Faqala lahu Rashid, Ar-Rashid akamwambia huyu Al-Fudail, hal alayka dainu ya Fudail fa aqdiyahu, je, una deni mimi nilipe deni hilo? Qala naam, akamwambia ndio. Lakin la tastati'u qada'ahu, lakin la tastati'u qada'ahu, huwezi kulipa hilo deni. Qala kaifa la astati'u, akamwambia vipi siwezi kulipa? Qala, akamwambia alayya dhunubun kathira, mimi na dhambi nyingi. Hal tastati'u tahammulaha anni, je, unaweza kuzichukua ukanibebea dhambi hizo kutoka kwangu? Fabakar Rashid, Rashid huyu kalia upya wasamata Al-Fudail, Al-Fudail akanyamaza rahimahullah. Faqalat jariya, aljariya yule mwanamke kijakazi pale akasema, la tut'ibu sheikha, jamani nyinyi msimpe tabu huyu shekhe nyinyi. Naona sasa anakuwa anatoa maneno magumu magumu, maneno mazito. Wala taqta'uhu an ibadati, wala msimkatize yeye na ibada yake, msimkate na ibada yake. Akhrija, tokeni, barakallahu fikuma. Ukhruja, sio akhrija, eh? Ukhruja, tokeni. Akhrija kama kwa wao watoe vitu, basi ukhruja, tokeni nyinyi, barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabarikie. Fakharaja, wakatoka. Thumma qala ar-Rashid lirabi, ar-Rashid limtawala kama Rabi waziri wake, ya Rabi, e Rabi, idha aradta an ta'tiya li biwa'idhin, ukitaka kunileta mimi kwa mtu aliyekuwa mwenye kutoa wadhi, fati bi ila mithli hadha, Mlete mimi kwa mfano mtu kama huyu hapa leo umenipatia kunileta kwa mtu huyu. Hadha huwa al-Fudail ibn Iyadhi, huyu ndio al-Fudail ibn Iyadhi alladhi ambaye kana qati'a tariqin, alikuwa ndio qati'u tariqi. Thumma taba taubatan sahihatan, akatubu toba iliyokuwa sahihi. Fanaqalathu min al-asfali ila al-a'la, ikamhamisha kumtoa katika daraja chini kumpeleka daraja ya juu. Nasalullaha an yatuba alaina, tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi huyu atupe toba turudi kwake. Kwa baraka wakati huu na adhana hizi zilizopita, Mwenyezi Mungu na sisi atujalie minatawabina, atujalie minal mutatahirina, atujalie min ibadika salihin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mlango huu wakati utariku umekwisha hapo. Mbele kuna mlango wa arridda, naudhu billahi min dhalika, wa mtu kurtadi kutoka katika dini ya Kiislamu. Afana Allahu minha.